Hivi karibuni Kanisa Katoliki nchini Tanzania lilipata pigo kubwa kwa kufiwa na mtunzi mahiri wa muziki mtakatifu wa Kanisa Katoliki, Mwalimu Joseph David Mkomagu, ambaye alifariki mwezi wa pili mwaka huu wa 2013. Misa ya kumuaga ilifanyika katika parokia yake ya Mtakatifu Petro Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka kila pembe ya nchi hii ya Tanzania. Waimbaji ambao waliweza kuimba katika misa hiyo ya huzuni kabisa ni shirikisho la kwaya kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi nilikuwa shuhuda wa misa hiyo ya huzuni, ambapo nilipofika pale niliweza kufanya mahojiano na baadhi ya wageni waliokuwa wakiwasili kwa ajili ya misa hiyo maalum ya kumuaga marehemu Mwalimu Joseph David Mkomagu. Tujiunge na tukio hilo la huzuni, tutazame jinsi gani misa hiyo jinsi ilivyofanyika. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi. Karibu sana. Heri watu wafao katika Bwana, kwa maana watapumzika katika taabu zao. Hii ni Kwaresma ya huzuni kubwa, ambapo aliyekuwa mwalimu na mtunzi mashuhuri wa mziki mtakatifu wa Kanisa Katoliki, Mwalimu Joseph David Mkomagu amefariki dunia. Na hapa nilipo nipo katika parokia yake ya Oysterbay, ambapo ndiyo misa takatifu ya kumuaga na ya kumwombea inafanyika hapa. Misa hii imehudhuriwa na wageni mbalimbali pamoja na mapadre, watawa na waumini kwa lengo la kuja kumwombea na kumuaga kipenzi chao ambaye alikuwa ni mwalimu na mtunzi mashuhuri kabisa hapa Afrika Mashariki wa muziki wa kanisa. Haya mtazamaji, kuna wageni ambao wamefika hapa na kwa lengo la kuja kushiriki katika misa hii ya huzuni kabisa. Ninaye ndugu hapa ataitambulisha kwenu ni nani. Ndugu, naitwa nani?
Mimi naitwa Prudence Rweyongeza. Mimi natokea hapa Dar es Salaam, Sinza.
Unatokea wapi?
Mwimbaji wa kwaya Mtakatifu Monica Sinza.
Kifo cha Mwalimu Mkomagu umekipokeaje?
Kwa kweli kwanza niseme kwamba roho ya milele umpe Bwana apumzike kwa amani. Tumekipokea kwa masikitiko makubwa sana. Hatuna la kusema, tumepoteza gwiji wa nyimbo za Kikatoliki, mtunzi mzuri sana wa nyimbo za Kikatoliki, nyimbo za kutafakarisha. Kwa kweli tumesikitika sana na sijui kama magwiji kama tutawapata tena. Tunamwomba Mungu watapatikana, lakini kwa kweli tumezidi kuwapoteza. Tumempoteza Mgandu, tumempoteza Makoye, tumempoteza sasa na huyu Mkomagu. Kwa kweli ni masikitiko makubwa. Kanisa limepata pigo katika tasnia ya mziki, kwa kweli tumepata pigo kubwa sana.
Unaambia nini wana watunzi wa muziki wafanye nini labda katika kufuata nyayo zake Mwalimu Mkomagu?
Watunzi wa mziki kwa kweli tunawashauri wafate nyayo za hao watunzi waliokuwa wanatunga nyimbo nzuri za Kikatoliki, nyimbo ambayo hata ukisikia kwa kweli mtu yeyote hata akitokea wapi anajua kwamba hii ni nyimbo ya Kikatoliki. Watunzi kama hawa akina Mkomagu, sasa hivi kwa kweli tuna changamoto kubwa. Watunzi tulionao wanajitahidi, lakini kwa kweli wanatakiwa sasa wafikie hivi viwango vya hawa watunzi kama kina Mkomagu, Mgandu, Makoye. Wajitahidi kwa kweli watunzi wetu. Sasa hivi tunarukaruka sana, hatutungi nyimbo nzuri za kutafakarisha ambazo mtu unaweza ukazisikia ukasema kweli hao wanaoimba ni Wakatoliki. Labda mpaka ufike pale waulize nyewe waimbaji Ni Wakatoliki ndo lakini siku hizi nyimbo zinazotungwa kwa kweli hazina maadhi ya Kikatoliki.
Mtazamaji, ni kipindi cha Kutoka Kanisani, nipo naongea na baadhi ya waumini ambao wamehudhuria misa hii ya mazishi ya aliyekuwa mwalimu wa kwaya mashuhuri kabisa nchini Tanzania na mwanamuziki wa kanisa hapa Afrika Mashariki, Mwalimu Joseph David Mkomagu ambaye amefariki dunia. Ninaye hapa ndugu naye amefika hapa kwa ajili ya kuja kuhudhuria mazishi haya. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Revocatus Weja Bugumba.
Umetokea wapi ndugu Revocatus?
Mimi kikazi nafanya Kilwa na sali parokia Kilwa Masoko.
Umeguswa vipi na msiba huu wa mwanamuziki mashuhuri wa muziki wa kanisa Katoliki Mwalimu Joseph David Mkomagu?
Kwangu mimi ni miongoni mwa watunzi wazuri sana wa nyimbo na wa nyimbo ambazo zinagusa, nyimbo zenye uhalisia, na mziki wao ni mziki ambao uliokuwa umetulia. Nikiwa kama mwalimu, mwimbaji na mwanakwaya, kwa kweli nimeguswa sana msiba huu, kwani ni tunapungukiwa na vipaji sasa na walimu ambao tungepaswa kujifunza kwao.
Unatoa wito gani kwa watazamaji kuhusiana na msiba huu wa mwanamuziki huyu mashuhuri Afrika Mashariki?
Kwa kuwa haya ni maamuzi ya Mungu kwamba tunakuja duniani na kuondoka, lakini tujifunze yale mema, hasa katika utunzi wa nyimbo. Nyimbo zake zilikuwa ni nyimbo zimetulia na zenye utaalamu mkubwa sana, na alikuwa anatumia utaalamu mzuri na mkubwa katika kutunga nyimbo zake, na zilikuwa sio nyimbo za kutunga haraka haraka na kutoa na kuimba leo, lakini nyimbo ambazo zilikuwa na ujumbe na nyimbo ambazo zinakufanya mtu ujisikie uko kwenye ibada halisi.
Nakutakia tumuombee salama afike apokelewe na kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Asante sana ndugu Revocatus.
Tutamwomba. Amen.
Haya mtazamaji, ni moja ya waumini waliofika katika misa hii maalum ya kuja kumuaga mwalimu mashuhuri wa muziki wa kanisa Katoliki Mwalimu Joseph David Mkomagu ambaye amefariki dunia. Na leo hii misa yake inafanyika katika kanisa hili la parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay ambayo ndio parokia yake, na misa ya kumwaga inafanyika hapa.
Mimi naitwa Josephat Sarwat, nimetokea Dodoma, niko katika kituo chetu cha Radio Mwangaza ambacho kinafanya kazi ya uinjilishaji. Na katika kituo hicho tumepata na kusikia msiba huo ulivyotokea. Huo msiba umetokea kwa kweli, tumeupokea kwa majonzi, lakini walau tunaamini kwamba kile Mungu alichokitaka yeye tunakiamini kwamba ni jema, akakichukua. Lakini tumepokea msiba huo kwa kweli.
Wito wako ni nini kwa watunzi wa muziki hasa wa kanisa Katoliki, na pengine kitu gani utamkumbuka Mkomagu kwa lipi wewe?
Katika kanisa Katoliki wito ni hasa katika wanakwaya na watunzi kwamba tumwenzi kwa yale aliyoyafanya na tuweze kuyapokea, kwa sababu watunzi kama wale ambao wametuelekeza sisi vijana hasa ambao tunaibuka sasa hivi, tunaona kabisa picha walioitenda katika kazi ya music inaonekana kabisa na watu wanaipenda. Na katika mazingira ya uimbaji unakuta nyimbo zile ukiziimba zina uchaji wa Mungu. Kwa hiyo wito hasa watunzi, tunaomba tutunge nyimbo za Kikatoliki, na yule mzee ametuelekeza kutunga nyimbo za Kikatoliki. Ametunga nyimbo nyingi sana nzuri zinazoweza kutuelekeza katika utunzi.
Mtazamaji, hivi sasa kanisa hili la Mtakatifu Petro Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam, wageni ndio wanaendelea kuingia katika ibada hii maalum ama misa hii ya kumwaga na kumwombea marehemu Mwalimu Joseph David Mkomagu ambaye amefariki dunia. Katika Kwaresima hii, kwa kweli ni Kwaresima ya huzuni, ambapo mwalimu huyu kwa kweli amefanya kazi kubwa katika kuinjilisha jina la Yesu. Namuona pale Mama Lowassa naye ameweza kuhudhuria mazishi haya ya mpendo wetu tunda la kanisa Mwalimu Joseph David Mkomagu ambaye amefanya kazi kubwa ya kulitangaza jina la Yesu kwa njia ya uimbaji. Hatunaye duniani tena, lakini nyimbo zake alizotuachia, matunzi zake tutazidi kuzikumbuka, na hii ndio sababu kubwa waumini wengi wamehudhuria Misa hii ya kumwaga kipenzi chetu Mwalimu David Joseph Mkomagu, ambapo misa hii inafanyika ndani ya kanisa la Petro, Mtakatifu Petro, parokia ya Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Na mtazamaji, tukio msafara ambao umebeba jeneza la Mwalimu Joseph David Mkomagu ndio linaingia katika gari hii kubwa kabisa nyeusi, tayari kupata maombezi katika kanisa hili la Mtakatifu Petro, parokia ya Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Mwalimu Mkomagu alikuwa ni mwalimu wa aina ya pekee kabisa. Ni mwalimu ambaye utunzi wake ulikuwa ni utunzi wa namna yake. Wengi watamkumbuka kwa utunzi ama sauti yake, melodi yake, nyimbo zake zilikuwa zinavutia, zilikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Hivi sasa mtazamaji, mashada ya maua pamoja na msalaba ndio tayari vinashushwa katika gari ambalo limebeba mwili wa marehemu Mwalimu Joseph David Mkomagu tayari kuingizwa ndani ya kanisa la Mtakatifu Petro, parokia ya Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ndo kanisa lake alikokuwa anasali na kuimba na kwaya yake ya Mtakatifu Petro hapa jijini Dar es Salaam. Naam, mtazamaji, sanduku lililobeba mwili wa mtunzi mashuhuri wa mziki wa kanisa Katoliki Mwalimu Joseph David Mkomagu tayari limeingia ndani ya kanisa lake alipokuwa akisali parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Sanduku hili linawekwa taratibu na waimbaji hawa kutoka shirikisho la kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumekusanyika hapa siku ya leo jioni hii kumsindikiza ndugu yetu mpendwa wetu mwanamuziki wa kanisa Joseph Mkomagu anaporudi katika makao ya Baba, makao ya milele. Mama Kanisa amekuwa akisisitiza wakati wa maadhimisho ya liturujia kuwe na ushiriki mkamilifu, ushiriki welewa, ambapo kila mmoja anashiriki katika maadhimisho bila kujiona kwamba ametengwa. Ndivyo mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano walivyotoa mawazo hayo mazuri na jinsi kanisa letu Katoliki tunavyoishi, kwamba tunapofanya maadhimisho sote tunashiriki kwa pamoja. Ili tuweze kushiriki vizuri maadhimisho ya liturujia, tunapaswa kufahamu mambo tunayoadhimisha. Na moja ya mambo ambayo yanatuongoza kuyafahamu vizuri yale tunayoadhimisha ni mziki wa kanisa. Najua leo wako wengi hapo wana muziki, wanakwaya na sisi sote waamini. Tujifunze kutoka kwa huyo mtunzi Joseph Mkomagu ambaye aliunga mkono kabisa hiyo mbiu ya kanisa ya kuwasaidia waamini kushiriki katika maadhimisho ya liturujia kwa ushiriki mkamilifu na kwa uelewa. Ukisikia wimbo wa Mkomagu basi unaona kweli kanisa zima linafurika, wanaimba wote kwa pamoja. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii. Mkomagu amefanya kazi kubwa, ametunga nyimbo nzuri, amenyanyua nyoyo zetu katika kumsifu Mungu. Labda wakati mwingine ametusaidia pia hata kutoka machozi yale ya furaha na kumwelekea Mungu kwa karibu zaidi. Basi leo tumtolee Mwenyezi Mungu shukrani kwa ajili ya maisha yake. Lakini kwa sababu yeye ni mwanadamu, ameishi katika maisha ya kawaida, pengine kuna sehemu aliteleza. Basi sadaka zetu tutakazotolea kuanzia leo na kuendelea, tumuombee ili Mwenyezi Mungu amsamehe na kumpokea katika ile kwaya kubwa ya mbinguni ya ushirika wa watakatifu. Ndugu zangu, ninawaalika sasa tukiri dhambi zetu ili tuweze kuadhimisha sadaka ya misa takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amin.
Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Zaburi ya 31 aya ya 2. Nimependa maneno haya ambayo tumeyaimba katika wimbo wa Zaburi, maneno ambayo yeye mwenyewe Mwalimu Mkomagu aliyatafakari na akayatungia tungo nzuri tuliyoimba katikati ya somo la kwanza na la pili, ianze kutuongoza katika tafakari yetu leo hii tunapomsindikiza. Ni kutoka Zaburi ya 31 aya ya 2. Tunapotafakari Zaburi ya 31 kwa ufupi kabisa, mbele yetu tunaona mtu aliye katika hali ya mateso, lakini ni mateso yenye matumaini. Ni kwa nini mateso yenye matumaini? Ni kwa sababu huyu anayeteseka anaamini au anajitegemeza kwa ambaye atamuokoa. Inaanza na maneno katika aya ya kwanza, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Na aya ya pili anaendelea na maneno tuliyosikia hayo, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Na anaendelea katika aya ya tatu akimuomba huyu anayemtegemea amuondoe katika mtego waliomtegea. Tena anasema waliomtegea kwa siri, amuondoe katika huo mtego. Na baadaye tunapoendelea ndipo inapopatikana maneno yale ambayo mara kwa mara tunayaimba wakati wa Ijumaa Kuu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Maneno ambayo Bwana Yesu Kristo aliyasema alipokuwa pale msalabani yanasikika vile vile katika Zaburi hii. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni zaburi ambayo inaonyesha mtu anayeteseka lakini ana matumaini. Ndugu zangu, hiki ni kilio cha mtu ambaye amejikabidhi mzima mzima kwa Mwenyezi Mungu. Anautegemea ulinzi wake. Amemfanya Mwenyezi Mungu kama tegemeo lake. Na hakika kama anavyoendelea kutumia Mzaburi katika Zaburi ya 23 kwamba kweli Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika dakika za mwisho za mpendwa wetu Mwalimu Mkomagu, tunaweza tukawa tumeyaona maneno hayo yakitoka katika nafsi yake. Mwalimu Mkomagu hakuugua kwa muda mrefu sana. Wale ambao tulikuwa tunasikia habari zake, mimi binafsi naweza kusikia afya si njema mwanzoni mwanzoni mwa mwaka huu unapoanza. Ingawa wakati wa Christmas pale ilionekana kama naumwa umwa, lakini basi ilichukuliwa ni ugonjwa wa kawaida tu. Lakini baadaye wiki za katikati mwezi wa kwanza hapa ndio ilipoanza kuonekana naumwa. Baadaye tukasikia amelazwa. Mwalimu amelazwa, na wale wengine ambao pengine tunapitia katika mtandao ya kisasa na mambo ya kisasa kwenye Facebook kuna kikundi cha waimbaji wanajiita Wanakayeta, wakawa wanazidi kupeana habari, na wengine kwa sababu utaratibu fulani pengine wa kumtembelea. Lakini basi mwishoni hiyo Alhamisi iliyopita Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini mimi ninaona maneno haya au ninapata udhihirisho wa Zaburi hii kutoka kwake kwa jinsi ambavyo dakika za mwisho alivyokubali au alivyojiunganisha na Mwenyezi Mungu. Mwalimu alikaa hospitali kama wiki moja na kitu, karibuni wiki mbili tuseme, Lakini dakika za mwisho aliomba padri, niitieni padri. Bila shaka ilikuwa ni maneno yake, sababu ile Alhamisi mchana nimetoka kula chakula cha mchana na kutana na msaidizi wangu ananiambia, nimetoka kumhudumia Mwalimu Mkomagu, anaumwa sana. Nikasema shafika hatua hiyo tena. Usiku tunaabudu Ekaristi hapa, ndio tunapata habari kwamba Mwalimu Mkomagu amefariki. Bahati iliyoje! Ni bahati iliyoje hiyo! Mimi naiona mtu mwenye bahati sana. Hata kama alifanya nini huko nyuma, lakini dakika za mwisho alitambua katika mateso haya lazima ajikabidhishe kwa Mwenyezi Mungu, lazima amtegemee Mwenyezi Mungu. Niitieni padri. Ndugu zangu, maneno haya ya kuita padri hayajagi hivi hivi tu, hayaji hivi hivi tu kwa bahati mbaya. Usitegemee hata mara moja kama utambui thamani ya huyo padri au utambui thamani ya hizo sakramenti za kanisa, utaweza kutamka niitie padri. Hauwezi. Kwani tunashuhudia watu wangapi wanakufa hawajatamka hata mara moja tuitie padri? Zaidi ya siku kumuuliza tukuitie padri. Yaani sisi ndio tunafanya juhudi tukuitie padri. Ni bahati kwake yeye. Lakini neno hili kwetu sisi linatutia nguvu, linatupa matumaini kwamba walau katika dakika za mwisho alikuwa ameungana na muumba wake. Kwa namna gani? Katika namna ya nje tumeona hivyo tulivyomhudumia, lakini zaidi ya ndani anajua yeye na muumba wake. Kwa hiyo tunapaswa kwenda na moyo wa shukrani mbele ya Mungu na kumshukuru kwa namna hiyo ambayo amemchukua mpendwa wetu Mwalimu Mkomagu. Ndugu zangu wanafamilia, kwa namna ya pekee familia ya waimbaji, kuondoka kwa Mwalimu Mkomagu kwetu imekuwa ni huzuni, imekuwa ni sikitiko, ni pigo. Pengine atakupoteza matumaini na kuona kwamba tunaelekea wapi sasa katika tasnia hii ya uimbaji wa muziki mtakatifu, muziki wa kiliturujia. Lakini maneno tunayosikia katika somo la kwanza na tukiunganisha na zaburi hii ambayo tumeimba katikati ya somo la kwanza na la pili, tupate matumaini, tukiamini kwamba ni kazi ya Mungu imetendeka na Mwenyezi Mungu daima ana nia mema katikati yetu. Tujitegemeze kwake na tulishike neno lake na tutekeleze kile ambacho anataka sisi tuendelee kukitekeleza kwa namna ya pekee katika utume wetu kama waimbaji.
Mtazamaji, wimbo huu wa sadaka ni utunzi wake mwenyewe Mwalimu Joseph Mkomagu, wimbo mzuri kabisa, tukamtolee sadaka muumba wetu, ukiimbwa na waimbaji wa shirikisho la kwaya Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, SHIKWAKA.
E Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya huyu mtumishi wako Joseph Mkomagu apate kuokoka. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba mfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inuweni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, jambo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana waamini wako, e Bwana, hawaondolewi uzima, ila unageuzwa tu. Nao yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani, wanaandaliwa makao ya milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, Tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Petro msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16 na askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Joseph Mkomagu uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki pia ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini, naye ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake.
Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Sisi nasi tunatumaini kufika katika ufalme wako, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za dunia. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mtazamaji, ni kipindi maalum cha kutoka kanisani, misa ya kumwaga aliyekuwa mwanamuziki na mtunzi wa nyimbo za kanisa Mwalimu Joseph David Mkomagu ambaye amefariki dunia, na hii ni misa yake maalum ya kumsindikiza kuelekea kwa Baba. Misa hii imekusanya mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wageni mbalimbali kutoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam wamefika hapa kwa tukio la kumwaga mwalimu ambaye alifanya kazi kubwa ya kuinjilisha kwa njia ya uimbaji, na sauti yake na nyimbo alizozitunga zilikuwa na msisimko mkubwa kabisa.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake utawekwa ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Thabit Matotola.
Wewe ni nani?
Mimi ni mwanafunzi wa Mwalimu Mkomagu.
Nini hasa kimekugusa mpaka ukaona kwamba ni muhimu kuhudhuria misa hii ya mazishi?
Kwa kweli Mwalimu Mkomagu alikuwa ni pengo kubwa kuondoka kwake, sababu yeye alikuwa mwalimu wa mawasiliano na pia alikuwa mtunzi mzuri sana wa vitabu. Kwa hiyo kwa kumwenzi, sisi kikubwa tutasoma vitabu vyake ambavyo amevitunga Mwalimu Mkomagu.
Kwa upande wa muziki pengine unaweza kumkumbuka kwa lipi?
Kuna tunzo zake nyingi ambazo amezitunga ambazo bado zipo moyoni mwetu na tutaendelea kuzisikiliza na kuzimba tunzo zake.
Una ujumbe gani kwa Watanzania kwa ujumla, hasa wanamuziki wa kanisa?
Kikubwa tuangalie misingi ya Mwalimu Mkomagu aliyoiweka na tuifuate, sababu ipo misingi mema na watu wengi inajenga katika maisha.
Mimi nakutakia masomo mema.
Asante.
Mtazamaji, nazidi kuongea na watu ambao wamehudhuria misa hii ya kumwaga Mwalimu Joseph David Mkomagu. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anastasia Nyimike, mimi natokea Sinza, lakini ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 wa mawasiliano ya umma.
Unatokea wapi wewe?
Mkomagu alikuwa ni mwalimu wangu wa lugha ambaye amenifundisha lugha ya Kiingereza kwa mwaka wa kwanza. Kusema kweli, kuondoka kwake ni pigo kwetu kwa sisi wanafunzi. Mbali ya kutufundisha, pia alikuwa ni mwalimu wa wanafunzi ambaye alikuwa anawalea wanafunzi kama watoto zake. Alikuwa anaweza kukuonya kama ulipokosea, akakusahihisha pale anapoona kwamba panastahili kufuata. Kusema kweli, kuondoka kwake ni pigo sana kwetu kwa sisi wanafunzi.
Naitwa Jacob Lubuva.
Angalia kamera vizuri basi. Jacob, wewe unatokea wapi?
Mimi natoka Chuo Kikuu cha Tumaini.
Nini kimekugusa mpaka kuona ni vema kuja kumsindikiza Mwalimu Mkomagu?
Mwalimu Mkomagu kwanza ni mwalimu mwenzangu, lakini vile vile mbali ya kuwa mwalimu mwenzangu amekuwa mtu wa karibu sana. Tumekuwa tukifanya kazi, mimi kama kiongozi mwenzake, nikiwa kama head wa department, kwa kuwa tukishirikiana sana na ametoa mchango mkubwa sana katika Chuo Kikuu cha Tumaini. Kwa hiyo ni msiba ambao umenigusa sana. Na vile vile ni mwalimu wa kanisa, ni mtunzi wa nyimbo za kanisa kama tulivyosikia kanisani kwamba nyimbo zake ni classic. Kwa kweli ni msiba ambao umenigusa mimi kama mwalimu mwenzangu, lakini vile vile kama mwalimu wa nyimbo za kanisa.
Mimi naitwa Barnabas Byabato, mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia Mwenge. Kifo cha Mwalimu Mkomagu kimenigusa sababu Mwalimu Mkomagu toka nimfahamu alikuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya uimbaji, na muziki wake ulikuwa kidogo ulikuwa tofauti na watunzi wengine. Yeye alikuwa na muziki wake ulikuwa ni classical, muziki wa kanisa, muziki wa kiliturujia. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa namchukulia hivyo na nilikuwa namheshimu sana kwa utunzi wake huo, na niliposikia taarifa za kifo ndio nimeshtuka sana, nikasema ngoja nitashiriki mazishi yake, lakini niko kwa huzuni.
Na pengine Mwalimu Mkomagu, kuondoka Mwalimu Mkomagu kutaacha mafundisho gani hasa kwa vizazi vijavyo?
Mafundisho ya Mwalimu Mkomagu kwa kweli ni makubwa kwa wale wanaoendelea kutunga nyimbo, kuimba nyimbo za ibada, waige mfano wake. Nyimbo zake ni za kiibada. Wimbo wake ukiimbwa kwenye ibada unasikia huu wimbo wa ibada, na sio kwamba unachuja baada ya siku mbili tatu. Ni wimbo ambao unadumu siku zote bila kuchuja, na unaamsha hisia za muumini, anaelekeza moyo wake katika ibada.
Na pengine kwa nini unafikiria Mwalimu Mkomagu alikuwa na melody ya nyimbo? Ukisikia wimbo wa Mwalimu Mkomagu unautambua kwa haraka zaidi kuliko mtunzi mwingine.
Hiyo naweza kusema labda ni kipaji alijaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile alikuwa anajiendeleza na anafuata waimbaji wengine au watunzi wengine jinsi walivyokuwa wanatunga nyimbo zinazoelekeza mioyo ya waumini katika ibada.
Mtazamaji, ulikuwa unatazama kumbukumbu ya misa takatifu ya kumwaga aliyekuwa Mwalimu Joseph David Mkomagu ambaye alifariki dunia mwezi wa pili mwaka huu wa 2013. Na misa ya kumwaga iliweza kufanyika katika parokia yake ya Mtakatifu Petro Oysterbay hapa jijini Dar es Salaam. Hakika Kanisa Katoliki tumeweza kumpoteza mtunzi mahiri kabisa wa muziki mtakatifu wa kanisa, na muziki wake utaimbwa mpaka siku Yesu atakaporudi. Misa hiyo ya huzuni ilihudhuriwa na wageni mbalimbali kama ulivyojionea, na waimbaji ambao waliimba katika misa hiyo ni shirikisho la kwaya kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Neno linasema sisi ni wasafiri hapa duniani na kila nafsi itaonja umauti. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, na kutakia Jumapili yenye baraka tele, na daima itazame TBC1. Asante na kwaherini.